Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu sana na naenda kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 23 na ule mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana daima. Tunaona hapa maandiko yanaeleza kwa habari ya meza ya uharibifu ambayo adui huwa anaitengeneza mbele yetu. Mungu huwa anaipindua, alafu anaenda kutengeneza meza yenye mema, yenye ajenda za kimungu, anaitengeneza mbele ya ile meza ya adui iliyotengenezwa kinyume na maisha yetu. Tunapoangalia kwa habari ya meza, tunaongelea ajenda, kwamba wakati adui ana ajenda zake, Mungu anatuahidi kuziondoa ajenda za giza na kuziweka ajenda zake mbele yetu machoni pa giza. Kwa hiyo shetani anapoandaa uharibifu ndani yako, ni ajenda anaziweka mezani, na akishaziweka mezani, zile ajenda zinaanza kufuatiliwa. Sadaka zinawekwa juu ya meza, lakini zinaambatanishwa na ajenda, halafu zile ajenda zinaanza kumfuatilia mtu. Ni kawaida kabisa, hata unapoona uchawi umeenda mtu amelogwa, kulikuwa kuna ajenda ziliwekwa mezani, aliyekuloga akaweka na sadaka. Kwa hiyo zile ajenda na sadaka, ile sadaka inasukuma ajenda ziende zikufikie. Na ndio hivyo hivyo ameiba. Hiyo ni njia ya Mungu kuwabariki watu wake. Mungu huwa anaandaa meza, anaweka ajenda, halafu sadaka inayoachiliwa inasukuma zile ajenda ziwafikie watu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, ajenda za giza huwa zinawekwa mezani, lakini tunaona Mungu na yeye ajenda zake anaziweka mezani. Anasema anaandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu, kwa maana ya ajenda zimewekwa mbele yetu. Na ndio maana hata tulipokuwa tukiangalia ile karamu ya Bwana, Mungu aliiandaa meza, akaweka meza, halafu alivyoweka meza akaanza kupitisha ajenda, akasema ninaenda kuweka agano jipya la damu yangu na mwili wangu. Aulaye mwili wangu na kuinywa hiyo damu yangu, huyo anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Halafu baada ya kusema hiyo, akaumega mkate akawapa wafuasi wake wote wale tenashara, akaumega ule mkate akawapa, halafu wakala kama mkate wa agano. Kama mkate wa agano unakuwa sio mkate tena, bali ni mwili wa Kristo unaliwa ndani ya watu, na kila atakaye ula mwili huo hatakufa, bali atakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona ni ajenda iliyowekwa mezani, alafu anaitangaza ajenda iliyowekwa mezani, anasema angalia, na hii ni damu, damu ya agano jipya ambalo linatolewa kwenu kwa ajili ya wote. Anasema fanyeni hivi kwa kulikumbuka ama kwa kumbukiza ama kwa kulifufua lile agano. Na ndio maana ukuta maandiko yanaeleza kwamba sasa tunatembea kwenye sheria ile roho wa uzima ulio ndani yetu kwa kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo ile sheria ya roho wa uzima iliyo ndani yetu kupitia Kristo Yesu inatuweka mbali na ile sheria ya dhambi na mauti. Hiyo sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu imeingia kwetu kwa agano, na hiyo agano inaitwa agano jipya, na meza iliandaliwa likawekwa agano. Na ndio maana kuna meza huwa za uharibifu zinaandaliwa, huwa zinawekwa maagano ya kwamba maagano haya watese familia ya mtu huyu, maagano haya wafanya watu wawe maskini, maagano haya wafanye watu wawe wanatembea wamechanganyikiwa, maagano haya wafanye wawe masikini na ombaomba.
Maana yake ni nini? Yale maagano, kuna meza ilikuwa imewekwa na sadaka zimewekwa. Lazima apatikane mtu atakayeenda mbele za Bwana akapindua zile meza katika ulimwengu wa roho, akaisimamisha meza ya Bwana. Atakapopindua ile meza akaisimamisha meza ya Bwana, lugha yake ni umepindua ajenda, umesimamisha ajenda ya Bwana, ama umesimamisha ajenda ya msalaba iliyobeba ukombozi, iliyobeba uponyaji, iliyobeba neema, iliyobeba furaha, iliyobeba hali ya kuinuliwa. Kwa maana ajenda za giza huwa zimebeba uharibifu, na ndio maana kuna nyakati ambazo unaona unashirikishwa ajenda, unalazimishwa kulishwa chakula katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto. Ukikila kile chakula umekuwa mshirika wa zile ajenda zilizowekwa kwenye ile meza. Ukikikataa kwenye ndoto kile chakula, we ni mshindi, kwamba umekataa na ajenda zake. Kwa hiyo ni lazima uelewe hiyo ndoto ya kula chakula unapambana nayo vipi. Leo tunaenda kunyanyua meza ya Bwana, tunaenda kuangusha meza za giza. Kwa lugha nyingine, tunaenda kunyanyua ajenda ya Bwana. Ajenda ya Bwana kwako asubuhi ya leo ni kile kinachoendelea ndani yako. Kama ni mgonjwa asubuhi ya leo, ajenda ya Bwana inanyanyuliwa kwa uponyaji. Kama unatembea katika hali ya msongo wa mawazo, Bwana anainua meza, anaandaa meza mbele yako, anatengeneza ajenda ya kukutoa katika msongo wa mawazo ulio ndani yako. Kama unapitia hali ngumu ya madeni, unapitia faraka kwenye ndoa, Mungu anaandaa ajenda, anaweka meza mbele yako machoni pa watesi wako. Anaposema hivi, huandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu, maana yake ni nini? Anaenda kuziweka ajenda, akiziangusha ajenda za giza. Kwa hiyo kama ndani yako kuna hali ulikuwa unaipitia, kama kuna hali ulikuwa unaipitia, nataka twende tukaiweke meza ya Bwana asubuhi ya leo. Tunamwambia Mungu, tunaisimamisha meza yako. Umetuahidia ya kwamba utaandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Utasema kwamba mtesi wangu ni dhiki, mtesi wangu ni kutokuolewa, mtesi wangu ni kutokuoa, ama mtesi wangu ni kutokuwa na watoto, mtesi wangu ni kutokuwa na amani, mtesi wangu ni kutokuwa na fedha, madeni, mtesi wangu. Utamtaja mtesi wako, halafu utasema Bwana, umeiandaa meza asubuhi ya leo, yale mafuta uliyoyaachilia, umesema nipaka mafuta kichwani kwangu, kikombe changu kinafurika. Mwambie Roho Bwana, kikombe chako kikafurike mbele ya meza ulioniandalia asubuhi ya leo, kikombe chako kikafurike. Watesi wangu waliochukua nafasi ya kunitesa, kikombe chako Roho Bwana cha mafuta kifurike ndani yangu, na zile meza za adui na ajenda zake zibatilishwe. Meza yako Bwana na ajenda yako Bwana ikasimame ndani yangu, nikauone wema, nikaone fadhili, nikaone kibali. Maana Biblia inasema wema wa Bwana na fadhili za Bwana zitakuzukia, lakini maandiko yanaeleza ya kwamba hakika wema na fadhili zake zitakuwa juu yetu, hakika wema na fadhili zake zitatufuata siku zote za maisha yetu. Anasema nasi tutakaa nyumbani mwa Bwana milele, kwa maana meza ya udhalimu inaangushwa asubuhi ya leo, bali meza ya Bwana inasimamishwa katikati yetu. Ikaangushwe meza ya udhalimu wa nguvu za giza, ikaangushwe meza ya mateso yaliyowekwa mbele yako, bali meza ya Bwana ikasimamishwa asubuhi ya leo. Hakutakuwa na mateso. Ajenda zake, watu wote walioinuliwa kwako kama watesi wanaenda kuanguka kwa jina la Yesu, wanaenda kusambaratishwa kwa njia saba. Wote walionyanyuka kama watesi wanaenda kung'olewa siku ya leo. Hawatasogea kwenye maisha yako tena, hautawaona tena, kama Bwana alivyomwambia Musa akasema, waambie wana wa Israeli, Farao na jeshi lake hawatawaona tena. Na ndivyo ambavyo zile ajenda zinaenda kufutika asubuhi ya leo. Unapomkaribisha Bwana azifute hizo ajenda. Moyo wako mkaribishe Bwana, mwambie Bwana Yesu, ninakukaribisha uzifute ajenda za giza. Bwana Yesu, nakukaribisha uziharibu meza za udhalimu zilizonitesa kwa muda mrefu, zile meza za udhalimu zilizobeba Ajenda mbaya juu ya maisha yangu, meza za udhalimu zilizobeba mateso kwa muda mrefu. Nimeteseka kwa muda mrefu, nimehuzunika kwa muda mrefu, nimetembea kwenye hofu kwa muda mrefu, nimetembea kwenye magonjwa kwa muda mrefu, lakini kumbe vyote hivyo vilitoka katika zile meza za udhalimu zilizowekwa mbele yangu. Lakini leo kwa neno la ufunuo, andaa meza mbele yangu e Bwana, machoni pa watesi wangu. Andaa meza mbele yako, mbele yangu, meza yako Bwana uiandae, uipindue meza za udhalimu, meza za udhalimu. Lazima uelewe. Na ndio maana katika ulimwengu wa roho Yesu alipokuwa akipindua zile meza, alivyoingia hekaluni, alikuwa anapindua na ajenda zao zilizokuwa zikiendelea. Sio kwamba ni biashara tu kama tunavyodhani, kulikuwa kuna ajenda nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea. Na ndio maana Yesu alikuwa na hasira nyumbani mwa baba yake, kulikuwa kuna ajenda nyingine, na wakati nyumbani mwa Bwana ajenda ni moja tu, kumwabudu Mungu wa kweli aliyetuumba kwa mkono wake, kumwabudu Mungu wa kweli aliyeviumba vitu vyote kwa uweza wake. Kwa alizipindua zile meza za ajenda zilizokuwa zikiendelea. Bwana akazipindua meza zilizonyanyuka kwenye maisha yako. Bwana azipindue meza za udhalimu zinazoyatesa maisha yako. Unatembea kwa hofu na msongo wa hofu na wasiwasi. Bwana akazipindua hizo meza asubuhi ya leo. Mkaribishe Bwana, mkaribishe Bwana kutoka ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana, pindua meza. Usiseme hii ibada ni ya mtu mwingine. Mwambie Bwana, hii ibada ni ya kwangu, hii ibada ni ya kwangu. Unaongea na mimi. Ile meza ya udhalimu iliyobeba ajenda mateso ni ikapinduliwe leo. Na tunapoenda kuomba wakati huu, kuna mambo yanaenda kutokea katika ulimwengu wa roho ya ajabu sana. Utashangaa. Haya ni maombi ambayo uchawi unaenda kupinduliwa kwenye maisha yako. Haya ni maombi ambayo ajenda za giza zinapinduliwa. Utashangaa. Kuna mtu mmoja atashangaa, nasikia ndani yangu. Utakuta tu kuna watu ghafla na kuchukia asubuhi ya leo. Utaona tu ghafla kuna watu kama wanaondoka kwenye maisha yako. Usiogope, ajenda zao zikipinduliwa lazima na wao waondoke. Katika ulimwengu wa roho, ajenda za meza ya uharibifu huwa inabeba na watu wake. Kuwa kuna watu wanaotumika kwenye maisha yako kukamilisha zile ajenda za udhalimu ambazo zimewekwa kwenye meza za udhalimu mbele yako. Zinapopinduliwa meza za udhalimu mbele yako na wale watu waliotengenezwa katika ulimwengu wa roho na shetani kutumikia na kukufanya wewe ukae kwenye uharibifu, wale watu na wenyewe wote wataondolewa. Kwa inaondolewa meza, zinaondolewa ajenda, wanaondolewa na watu ambao walitumika, walitegeshwa kwa ajili ya kutumika kufanya zile ajenda ziwe zitimie kwako. Kwa uko huru, usiogope. Kuna namna Bwana anaenda kufanya jambo jipya asubuhi ya leo. Mungu anaenda kutengeneza ajenda asubuhi ya leo. Usiogope, usiogope. Nataka twende mbele za Bwana, niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru sana kwa rehema nyingi na neema. Sante kwa mkono wako wenye nguvu ambao unaenda kuondoa ajenda za nguvu za giza dhidi ya maisha yetu. Unazipindua meza za udhalimu zilizowekwa mbele yetu na watu walioinuliwa kuzitimiza zile ajenda. Tunaziharibu zile ajenda kwa jina la Yesu. Tunaharibu zile meza, tunazibomoa zile meza kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba unapoziondoa zile meza za udhalimu zilizobeba ajenda za uharibifu dhidi ya maisha yetu na wale watu wote walioambatana kutimiza zile ajenda za udhalimu, unapowaondoa, e Bwana, neno lako likatimia asubuhi ya leo. Andaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Weka ajenda, e Mungu uliye hai, katika meza yako unayoiandaa, e Bwana, tunaweka ajenda zetu pale, ajenda za uponyaji, ajenda za uzima, ajenda za afya, ajenda za uchumi mzuri, ajenda za amani katika ndoa na mahusiano, katika jina la Yesu. Ajenda za kuoa na kuolewa, tunaweka ajenda katika jina la Yesu kwenye ile meza. Roho Bwana, tunaomba ile meza, kama ulivyoandaa karamu ukaweka meza, ukasema hii ni meza ya Bwana, imebeba ajenda.
Ya Agano Jipya, ukasema kila aulaye mwili wako na kuinywa damu yako anao uzima wa milele. Mpaka sasa tunatembelea uzima uliowekwa kwenye ajenda ya meza yako. E Bwana, tunaomba ajenda zikainuliwe katika jina la Yesu kwenye meza unayoiandaa mbele yetu, machoni pa watesi wetu, watesi wakaanguke. Ajenda za kwako Bwana dhidi ya maisha yetu zikanyanyuliwe juu katika jina la Yesu. Tunakataa kuonewa tena, tunakataa kuvamiwa tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kwa maana tutamshinda shetani, tutampinga na shetani na nguvu zake, naye atakaa mbali. Bwana asante, kwa maana adui hatasogelea ajenda katika meza ulioiandaa. Achilia mafuta yako, kikombe chetu kifurike, wema na fadhili zako zikatujilie katika jina la Yesu. Wema na fadhili zako zikamjilie mama huyu nyumbani mwake, baba huyu ukamjilie kazini kwake. Wema na fadhili zako zikamwendee Mungu, usikamwendee mtoto wako huyu kwa jina la Yesu, akaone wema katika kila kona ya maisha yake. Baba, ninaomba ukatende jambo jipya. Ninaomba rehema mpya na nguvu mpya na ushindi mpya. Roho Bwana, asante kwa ajili ya zile ajenda unazoziachilia asubuhi ya leo kwenye maisha ya mtoto wako huyu, zikayageuze maisha ya mtoto wako huyu. Anayeumwa akapokea uponyaji, anayetembea katika hali mbaya ya uchumi akainuliwe. Baba, naomba ajenda zikayafute madeni ya uharibifu wote katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kulinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi ajenda za giza zimefutika kwa sababu meza za udhalimu wakati wa maombi haya zimepinduliwa, na ile meza ya Bwana iko mbele yako, imebeba kila ajenda njema iliyo mbele yako. Kila ajenda uliyoitamani mbele za Bwana imewekwa mbele yako katika ulimwengu wa roho. Sasa chukua sadaka yako, unaenda kuiachilia katika ile meza ya Bwana iliyowekwa mbele yako, ukamwambie Mungu, wanijua vyema kuliko mimi ninavyojijua. Wewe unanichunguza mimi kuliko ninavyojichunguza. Mwambie Mungu akupe haja ya moyo wako. Mwambie ajenda zile ambazo Mungu unaziona ndani yangu, umezichungulia na kuzijua ndani yangu. Zipo ajenda nyingine ambazo wewe Roho Bwana ukaniwekee katika meza hii iliyo mbele yangu ulioiandaa kwa ajili yangu. Uniwekee ajenda kwa ajili ya hatima yangu, kwa sababu wewe unaujua mwisho wangu kabla ya mwanzo. Halafu takapoiachilia hiyo sadaka, hiyo sadaka itaenda kuonekana katika ulimwengu wa roho, katika ile meza ambayo imewekwa ajenda zako. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.